Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ibiriwe mahali hapa. Mungu uliyezima mbingu kwa zumata nchi wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee Bwana. Nenda ukanene nasi sawasawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba tukiamini, amina. Kitabu ni Yohana, kitabu ni Yohana, Yohana 10, Yohana 10 mstari wa 9, Yohana 10, Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yesu ananiambia, anakuambia, mimi ndimi mlango, mimi ndimi lango. Sehemu ya Yesu anasema yeye ndio mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu anasema kwa Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yeye ndiyo mlango wa kuingia wapi? Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Mlango wa kuingia wapi? Yohana 14:6. Yohana 14:6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Kwa Yohana 10 mstari wa 9, Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Kwa Yohana 10 mstari wa 9, mlango wa kwenda wapi? Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Mtu haendi mbinguni, mtu haingii peponi, mtu haingii paradiso isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo ndio Yesu anasema, hivyo ndio Yesu anasema kwa Yohana 10 mstari wa 9. Yesu anakuambia, Yesu ananiambia yeye ndiyo mlango, mimi ndimi lango, mimi ndimi lango. Yesu anasema yeye ndiyo lango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Ya kelele iko hapa mpaka kesho, utaizoea. Pepo mchafu. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu ndiyo mlango wa kwenda wapi? Wa kuingia paradiso. Yesu ndiyo mlango wa kuingia paradiso. Mungu anasema hivyo. Uko kwa mlango gani? Je, uko kwa mlango ambao unaitwa Yesu Kristo? Kama uko kwa mlango unaitwa Yesu Kristo, hauko kwenye kozi ya kukupeleka paradiso. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Baba,
Sema we pala pala pala.
ya kwenda kwa Baba. Hii njia ambayo inaitwa Yesu Kristo, hii njia ambayo inaitwa Yesu Kristo, ukiingia ni lazima utubu dhambi, ni lazima utubu dhambi. Hii njia ya kwenda kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo, ili uingie kwa hii njia ni lazima utubu dhambi zako, ni lazima usikiri mbele za Bwana, lazima uachane nazo. Yesu ndio njia. Hakuna shortcut ya kuingia paradiso, hakuna shortcut ya kwenda mbinguni, hakuna shortcut ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo ndiyo lango, Yesu Kristo ndiyo njia, na ni lazima utubu dhambi zako. Kuingia kwa hii njia lazima ugeuke kutoka kwa dhambi. Wewe unataka kuingia kwa hii njia, uko mahali hapa unasema Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia ya kipekee kwenda kwa Baba. Yeye ndiyo mlango, yeye ndiyo mlango na yeye ndiyo njia kwenda kwa Baba. Unaingiaje hiyo njia?
Naingiaje ino njia kwenda kwa Baba?
Mia mbili hamsini, 250, 250.
Utafanya biashara, Mungu abariki biashara yako, lakini kama hauko kwa hili lango ambalo liitwalo Kristo, utakufa, utafukiwa, utaingia jehanamu. Hakuna shortcut, haina mjadala, hakuna shortcut.
50, 50, 50, 50, 50,
Wajiuliza, nitaingiaje kwa hili lango ambalo linaitwa Yesu Kristo? Wasema nitaingiaje kwa hili lango linaitwa Yesu Kristo? Lazima utubu dhambi, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na wanafiki. Mungu hapendezwi na wanafiki. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17, Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alianza kuhubiri akisema, hili lango la kuingia mbinguni lilianza kuhubiri. Lango la kuingia mbinguni ni Yesu Kristo. Na alipoanza kuhubiri Injili alisema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni. Yesu ni lango la kuingia mbinguni. Yesu ni lango la kuingia mbinguni. Na akianza kuhubiri Injili, Yesu alitumia neno tubuni. Lango la mbinguni linakuambia utubu. Haina shortcut. Haina shortcut. Lango la mbinguni ambaye ni Yesu anakuamuru utubu. Watu wengi wanazipenda dhambi na wanapenda kuingia mbinguni, haiwezekani. Wapenda mugoka, wapenda wanawake, wapenda wanaume, wapenda kuangalia pornografia, wapenda vitu ambavyo vinafurahisha mwili, havifurahishi roho. Mungu anakuambia tubu. Wachana na njia mbaya. Wachana na njia mbaya. Wewe nani? Wewe hauna aibu? Walala na bibi wenyewe, wapata wapi ujasiri? Hauna aibu wewe? Hauna aibu? Una aibu? Na wewe mke umeolewa, hauna aibu? Wewe nani? Wewe huyu hapa. Hauna aibu wewe? Wanza vipi kwanza? Wanza vipi? Wanza vipi? Geuka kutoka kwa ujinga wewe. Geuka kutoka kwa ujinga. Mungu apendezi na ujinga. Mungu apendezi na ujinga. Funga mdomo wako kama una cha kusema. Wanza vipi kulala na bibi wenyewe? Ujasiri unapata wapi? Mungu hakukuumba. Mungu hakuumba hata kiungo chako kimoja cha kushiriki zinaa. Ujasiri unapata wapi? Inafikia wapi? Unafikia wapi? Unaona we nani?
Oya, oya, oya.
Inafikia wapi? Wanawake zaidi ya wanne watano wanajua uchi wako. Inafikia wapi? Hauna aibu? Mwanaume mzima, wewe si mwanaume. Mbele za Mungu wewe ni malaya. Malaya ndio haoni haya. Wewe ni malaya. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Ondoka kwa njia mbaya. Mungu anasema mtu yote ambaye analala na wanaume zaidi ya wawili ni malaya. Hiyo ndio sura yako ama sura yangu. Walala na mke wako peke yake. Mungu haipendi zinaa. Mungu hapendi zinaa. Mungu hapendi zinaa. Geuka kwa njia mbaya, malaya. Wapenda ngono na wapenda paradiso, haiwezekani. Geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Mwanamke pia ambaye anafanya hivyo mbele za Mungu ni malaya. Mungu aliumba mwanamume, akaumba mwanamke. Ndoa ni ya wawili. Ndoa ni ya wawili. Chochote nje hiyo ni umalaya. Ondoka huko kafiri wewe. Wewe ondoka huko. Mungu anataka toba. Usijifinike. Kuna watu ni wanafiki mahali hapa, wanajifinika. Wengine hawataki kuoa, wengine hawataki kuolewa. Mungu anasema mungeuke kwa njia mbaya. Sodoma na Gomora ilitiwa moto. Kwa nini? Ushoga. Ushoga unajulikana sehemu ya Mombasa. Huenda hapa kuna mashoga pia. Mungu anataka toba. Yesu anasema yeye ndio mlango. Yesu Kristo ndio mlango.
Yesu Kristo ndio mlango, na uingii kwa hilo lango mpaka ufahamu dhambi, mpaka ufahamu dhambi, uitubu, uachane nao ndio uingie. Mungu anataka toba. Mungu anacheka na wewe. Mungu ndani yake hakuna dhambi. Mungu haoni aibu. Mungu haoni aibu kusema hii ni dhambi. Mungu haoni aibu kukuita kile kitu ambacho unafanya. Geuka kwa njia mbaya. Yesu ndio lango. Yesu anakuita utubu. Mtoto ambaye anaenda kwa waganga, mtoto ambaye anaenda kwa waganga, huyu mtu amemwacha Mungu. Huyu mtu ni mwabudu sanamu. Mungu hapendezwi na ibada ya sanamu. Mungu hapendezwi na ibada ya sanamu. Walevi, kutubu ni kugeuka kwa ulevi. Kutubu ni kuiacha njia mbaya. Kutubu ni kumrejelea Muumba wako. Wewe ni mlaji miraa, wewe ni mlaji mgokaa, wewe ni mnywaji pombe. Mungu anakufahamisha,
Wale wanangu wa mapanga leo.
geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya.
50, 50, 50 leo hiyo.
Jichunguze. Ukifungua ni nini inaingia kwa mdomo wako? Ni miraa. Unajidanganya wewe. Ukifungua wakati umefunga sahi, Mungu akubariki, lakini ukifungua miraa inaingia kwa mdomo wako, unakula mogoka baada ya kufungua. Hata ukiswali wewe unafaa uelekee Meru. Meru ndio kibla yako. Wewe ni mnafiki mkubwa sana. Wewe unafunga alafu unafungua na mogoka, unafungua na mogoka. Mogoka ni Mungu wako, unamfungia nani? Ukiswali elekea Meru. Meru ndio unapenda. Ukiswali elekea Meru, kwa sababu wewe unapenda mogoka. Elekea Meru. Kibla unatafuta nini? Kibla yako iko Meru. Mungu hapendezwi na unafiki. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Wavutaji sigara na bangi, wafanya nani? Wafanya nani? So Mungu hataki so. Mungu anakuonyesha uovu wako na anakuambia geuka kama tukuchoma. Geuka kutoka kwa njia mbaya.
Sherehe hiyo.
Wewe unavuta bangi, wewe umefunga, ukifungua unavuta bangi. Wamfungia nani sasa? Wewe nani? Wamfungia nani? Mungu, bangi ni haramu, unajua, unafunga alafu unafungua na bangi, hiyo ni haramu. Ondoka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Kwa nini unafanya hivyo? Au ni Yesu Kristo ndani? Yesu ndio lango. Ukifunga ndani ya Kristo hautahitaji bangi, utahitaji mogoka. Geuka.
Kwa hivyo Mungu alileta bangi alifanya makosa.
Kuna miti ya kuliwa na miti ambayo si ya kuliwa. Soma Genesis chapter 2.
Sasa hiyo miti mbona Mungu aliileta?
Kuna miti ya kuliwa,
Miti ni nzuri akaifuta.
Sasa uliwe si bangi na saa.
kuna miti ya kuliwa, kuna miti ya kuliwa na
Si bangi na saa.
Mungu alisema tutumie kila kitu yenye ameenda duniani.
ile isiliwe. Nakwambia kuwa na akili ndogo, sawa? Niwe na akili kidogo tu nikija kwa Biblia. Biblia inasema kuna miti ya kuliwa na kuna miti si ya kuliwa.
Lakini bangi ya saa.
Bangi hailiwi, inavutwa tu.
Mti wowote unatumia inakupa steam, ulevi, ulevi. Mbona usile we? Mbona usile sukuma? Mbona usile sukuma?
Ulijuaje bangi iko na alsa?
Iko na alsa.
Ulijuaje?
Mrenda.
Pastor, ulijuaje bangi ni mbaya?
Bangi ni mbaya, si nimevuta na nikaacha.
Oh, ulivuta. Sawa sawa.
Bangi ni haramu.
Na sasa wewe haikuingiana na kichwa yako. Tuachie sisi inayopita.
Utachomeka milele cha upuzi. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Hakuna mvutaji bangi, mvutaji sigara. Hata muwe watu milioni mnavuta sigara, bado haitabaki kweli, itabaki mkifa mtachomwa. Kuna miti ya kuliwa na kuna miti si ya kuliwa. Mogoka si mti wa kuliwa. Mti wote ambao unakula inakupatia steam. Mbona Mungu aliweka miti aina tofauti tofauti kwa bustani ya Edeni? Adam akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna miti ya kula na kuna miti ambayo si ya kula. Wanawake Mungu aliumba. Mbona ulali nao, uendelee kulala na wao, alafu tarajia uingie paradiso?
Adam hakula tunda, Adam hakula tunda.
Tubu dhambi. Tubu dhambi. Hivyo ndio Mungu anasema. Nitarudi hapa, nitarudi hapa. Nitarudi, nitarudi. Nitarudi, nitarudi.
250 hapa kiatu, 250.
Naja hapo. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia, geuka kwa njia yote ambayo impendezi Mungu. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu aliupenda ulimwengu Mungu asemi alipenda kabila fulani. Mungu asemi alipenda watu fulani. Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa kipekee. Mwana wa kipekee ni Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alikupenda, Mungu alinipenda hata akamtoa Yesu Kristo. Yohana 3:16. Yesu ndio lango la kuingia mbinguni, na wewe ingia hilo lango kama hujapata toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Toba ni kuiwacha njia mbaya. Lazima ukiri maovu yako, lazima ugeuke kwa njia mbaya, alafu weke imani kwa yule ambaye Mungu alimtoa. Yesu anaitwa sadaka ya dhambi. Yesu alitolewa, Yesu alitolewa ndio dhambi zako na zangu zihukumiwe, ili tusizitende tena, ili tusiwe wahalifu tena mbele za Mungu, ili tusiwe wenye dhambi tena mbele za Mungu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Amina.